KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba hatma ya wanafunzi wanane walio chini ya umri wa miaka 18 wanaokabiliwa na mashtaka kufuatia mkasa wa moto ambao uliteketeza bweni la shule ya upili ya Utumishi Girls Academy bado haijajulikana. Hii ni baada ya mahakama kuu kuahirisha uamuzi kuhusu iwapo wataachiliwa kwa dhamana, huku masuala mapya yakijitokeza mahakamani ikiwamo madai kwamba watoto hao wamekuwa wakipokea vitisho wakiwa rumande. Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Familia za wanafunzi wanane walio chini ya umri wa miaka 18 wanaokabiliwa na mashtaka kuhusiana na mkasa wa moto ulioua wanafunzi 16 katika bweni la shule ya upili ya Utumishi Girls zitalazimika kusubiri kwa angalau miezi miwili kabla ya kujua iwapo watoto wao wataachiliwa kwa dhamana wakisubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo.
You'll interview the parents of the deceased children, get their views as to whether these subject minors should be released on bail bond. You will interview the school administration as well.
Upande wa mashtaka ulipinga watoto hao kuachiliwa kwa dhamana au kwa thamani ya pesa taslimu, ukisema kuwa mashtaka yanayowakabili ni mazito na kuwa kuwaachilia kunaweza kuathiri mwenendo wa haki. Hata hivyo, maombi hayo yalipingwa na mawakili wa utetezi.
Are minors who are known to have interacted and had close acquaintance with the subjects in this matter.
We cannot magnify or romanticize the offense before you on grounds that it is so serious. My lady, there are so many murder cases in this nation. There is no prejudice exhibited by the state to warrant you denying these sweet souls bond.
Mahakama pia ilieleza kuwa watoto hao wamekuwa wakitumia vifaa vya kielektroniki walipokuwa katika kituo cha watoto cha Kabete, ambapo walikuwa wakipokea vitisho na pia kuona machapisho kuhusu kesi yao kwenye mitandao ya kijamii.
How do these children know that they are being harassed and bullied online? Can you move forward? Who allowed the kids access to phone? If the place is not safe, then we'll have to move them to a safe house.
Aidha, wanafunzi hao wanane wote wakiwa na umri wa miaka 16 walikana mashtaka 16 ya mauaji yanayohusiana na mkasa uliogharimu maisha ya wanafunzi 16 katika kaunti ya Nakuru.
If every minor was assessed by 3 psychiatrists at Mathare Mental Hospital.
Kwa sasa wanafunzi hao wanane wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha watoto cha Kabete, huku familia zao wakiwa na matumaini kwamba miezi miwili ijayo watapata dhamana ya kwenda na watoto wao nyumbani. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka mahakama ya Kibra, mimi ni Grace Ng'ang'a.
Mamilioni ya Wakenya wapo katika hatari.